CAMFED inafanya kazi Tanzania kwenye halmashauri 35. Tunafikia shule za sekondari za serikali 859 na shule za primary 365. Tumejikita kwenye kutoa support kwa watoto wa kike wanaotoka mazingira hatarishi ambao wanatoka kwenye familia au kaya ambazo ni masikini na hawana uwezo wa kugharamia gharama zao za shule. Kwa mwaka huu tumeweza kusapoti wanafunzi wa kike 19,000 ambao wapo shule za sekondari. Pamoja na hayo, tumeweza kusapoti wanafunzi katika levo ya vyuo vikuu na tumesapoti wanafunzi 604 katika levo ya chuo kikuu. Hawa ni levo ya diploma mpaka levo ya degree. Lakini pia tumeweza kusapoti na boys. Tumeweza kusapoti boys 221 ambao wanasoma shule za primary. Dhumuni la mradi huu ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata nafasi au anapata fursa ya kusoma kwa kuzitatua zile changamoto ambazo zinaweza kumpelekea akashindwa kumaliza shule. Hivyo tumeweza kufanikiwa wanafunzi hawa kuweza kumaliza vidato vyao na kuvuka kidato kimoja kwenda kingine. Tumeweza kufanikiwa kupunguza wanafunzi wanaoacha shule kutokana na changamoto za mimba, changamoto za utoro, changamoto za njaa, changamoto za pamoja za changamoto za umbali, kwa sababu moja ya baadhi ya vifaa ambavyo wanafunzi wanapatiwa ni pamoja na kuweza kupata baiskeli kwa wale wanaotoka mbali, lakini pia tunagharamia gharama za hostel kwa wanaotoka mazingira ya mbali, nauli kwa wanaotoka mbali, kuhakikisha kwamba mwanafunzi anahudhuria vipindi bila kukosa.
Tayari serikali tukiongozwa na Wizara ya Elimu tumeshafanya mabadiliko, marekebisho, uboreshaji wa sera yetu ya elimu, lakini mtaala wetu wa elimu sekondari na msingi. Lakini mkutano huu umekuja wakati mwafaka, wakati sasa tupo kwenye mchakato wa kuangalia upya na kurekebisha sheria yetu ya elimu sura 353 ili iende sawa na sera yetu kwa maendeleo ya elimu ya nchi yetu. Kwa tunapongeza sana CAMFED kwa haya ambayo mmefanya. Maelekezo yetu tumesema tukichelewa, tukimwandikisha mtoto mwezi Januari tayari ushamsababisha mtoto huyu kujua kusoma iwe shida kwake. Mwingine anashindwa kujua kusoma kwa sababu ameanza kuingia darasani Januari, amkuta wenzake wameshaanza kujua. Kwa hiyo mwalimu hashughuliki naye, anashughulika na wale wanaanza nao. Kwa hiyo tunaenda nayo mpaka la nne, anafeli darasa la nne. Sio kwamba hana akili, kumbe tu timing ya uandikishaji. Kwa hiyo tukasema ili twende vizuri tuandikishe kuanzia mwezi wa 9 wa 10 mwisho wa 12 Januari. Kwa hiyo hili tulikumbuke, tulifanyie kazi ili tufanikiwe zaidi kwenye elimu. Lakini katika uandikishaji huo tukumbuke makundi yanayoachwa nyuma, tuhakikishe kwamba tunawatambua. Wenye mahitaji maalum tukawafanya ubainishaji, tukishawajua wana matatizo gani ya maalum tuwapeleke madarasa husika. Lakini pia tuna watoto wale waliokosa kwa bahati mbaya, kwa matatizo hawajapata elimu ya msingi madarasa MEMKWA, basi tuandikishe madarasa MEMKWA ili nao hatimaye wapate elimu hii. Aidha, nimeeleza kwa kirefu kuhusu waraka namba 3 mwaka 21, basi nao nielekeze sasa kwamba kila mmoja hapa awe balozi wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanarejeshwa shuleni kwa kutumia nyaraka hizi, waraka huu namba 3 mwaka 21 au kwa elimu nje ya mfumo rasmi kupitia ile tunashirikia taasisi ya watu wazima, wasiachwe nje wanaowapata haki hiyo ya elimu.